Ah, mtaalamu, nimekuja hapa na shida, naomba unisaidie. Kuna jambo linanitatiza sana mpaka nakosa amani. Kuna binti nimempa ujauzito, familia yake inanisumbua sana, hususan kaka yake. Hofu yangu asije akanifanyia mambo mabaya. Kwa hiyo naomba unisaidie mtaalamu, hata ikiwezekana tumtupie hata jini afe kabisa, niishi kwa amani.
Nimekusikiliza kwa makini sana kijana, na nimekuelewa sana kijana.
Swala la kuua, mimi siwezi kuua, ila nitakusaidia kitu kimoja. Nitauficha huo ujauzito, hata akienda hospitali hautoonekana. Itakusaidia pia wewe hapa, atakapoenda kupanda mahakamani hautohukumiwa. Nitakupa dawa. Dawa hiyo ninayokupa ukaichimbie kwenye mgomba. Huo mgomba uwe haujawahi kuzaa hata siku moja. Hiyo ina maana kuwa huo mgomba utakapoendelea kukua ndo ujauzito wa yule binti unapoendelea kukua. Hakikisha kuwa huo mgomba hautokatwa.
Ah, na vipi kuhusu huo mgomba ukikatwa?
Huo mgomba usikatwe, maana huo mgomba ukikatwa ujauzito wa yule binti utaharibika. Hakikisha yule mgomba haukatwi mpaka utakapotoa ndizi, na utakapotoa ndizi yule binti kule atajifungua. Kwa hiyo hapo unatarajia kuitwa baba.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa vyema.
Chazi, mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Hivi Amana, nikusamehe kwa kosa ambalo unalijua umenikosea wapi? Kwa maana kwamba hujanikosea bali umezamiria kunikosea.
Ila mpenzi wangu, yote hayo umeyataka wewe.
Mbali. Yaani kwa maana kwamba ulishindwa kunivumilia, si ndio? Kwa hiyo ahadi yangu mimi na wewe. Nini tumeahidiana nini? Naenda kutafuta, si ndio? Kwa nimeenda kutafuta narudi, at least nilichokipata ni show na mwanamke wangu. Lakini umegundua, umeniona kama mimi sio mtu kwako na sio chochote kwako. Kuna haja gani? Kuna haja gani ya mimi kwenda kutafuta? Eh? Mimi sioni haja yoyote ile. Kwa maana wewe umeamua kuniumiza mimi katika moyo wangu. Kwa maana umeniona mimi sio wa muhimu katika maisha yako. Sasa mimi ni nani? Eh? Mimi ni nani tena kwenye maisha yako? Kama umeweza kuwa na mwanaume mwingine ambaye sikutarajia, Amana. Sikutarajia.
Sikia mpenzi wangu, nikwambie, wewe ndio ulikuwa mbali na mimi. Yaani kwanza najuta Kuolewa na yule mwanaume ustazi, kila siku analetea wanawake wapya. Nipe nafasi nyingine na kuahidi nitadai talaka.
Amana, talaka, talaka. Talaka gani ambayo unaidai wewe? Talaka gani ambayo unaenda kuidai tena kule? Nisikilize. Mimi lengo la kuonana na wewe ni moja tu. Siwezi kuchezewa nafsi yangu na siwezi kuchezewa moyo wangu. Ninachokiomba, nakupa wiki moja tu ambayo nitaendelea kuishi hapa. Naomba uachane na wewe mwanaume wako. Wiki moja nakupa, maana sio wiki nyingine yoyote ile. Lakini naomba uachane na wewe mwanaume ambaye uko naye. Mimi nimeshamaliza. Wiki moja nakupatia wewe.
Chazi. Chazi mpenzi wangu. Sikia nakwambia mpenzi wangu. Mimi nimekuelewa. Kumbuka mimi nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia. Alafu najua kabisa kwamba mimi maisha yangu bila wewe sio chochote kile. Nakupenda.
Basi usiniache.
Nikwambie kitu. Hii ndio furaha ambayo nilikuwa nahitaji kila siku nipate kwako. Nakupenda. Nakupenda sana mwanamke wangu. Naomba unielewe. Sawa? Yaani nakuomba mwanaume sihitaji kabisa kumuona katika maisha yangu. Sawa? Wewe ni wa kwangu na utaendelea kuwa wa kwangu. I love you.
I love.
Kwanza mpenzi wangu, naomba unisamehe sana kwa kilichotokea siku ile. Niligafilika tu nikajikuta na kujibu yale majibu ya ovyo. Lakini nikuambie kitu, nimekaa nimetafakari sana. Baby, kuanzia sasa mimi niko tayari kuitwa baba.
Baba, si ndio? Labda tu nikuulize. Hapo ulipo si umesema unakaa na mamako? Hivi mtu anakaa na mamake anaweza kuitwa baba? Nakuja tu nikwambie ukweli. Sikwenda kupima, yani ilikuwa ni dalili tu, ila mimi sikwenda kupima. Leo ndo nitaenda na kaka kupima. Na hata kama ikitokea nina huo ujauzito, hautokuwa wa kwako. Ni bora nikamtafutia mwanangu baba mwingine huko, nijue ana baba, lakini sio wewe.
Kanimaliza kabisa, kanimaliza mama we, akwaga na choyo alinipa mimi shamba lake lote kulima, akanipa na moyo nilimuamini, nikazama mazima. Oh, nikazama mazima. Ah. Hivi kabila gani wewe moyo, mbona king'ang'anizi? Mzaramo Mgindo Mpogoro, mbona king'ang'anizi? Ataniua, ataniua, mimi siwezi Ataniua, siyawezi mapenzi, ataniua. Oh, oh.
Kaka, kwanza samahani kwa yote ambayo nimekuwa ninakufanyia kila siku. Unajua mimi nimegundua kwamba wewe ni kaka bora sana, unajali, unanipenda, unanithamini. Na mimi baada ya kujua yote haya, kaka, mimi niko radhi sasa hivi tutoke mguu wako mguu wangu, twende hospitali tukapime ili tujue kabisa inakuwaje. Tuondoke kaka, mimi niko tayari kwenda na wewe leo, sitokukimbia. Twende kakaangu.
Usinione nimekuja hapa, nisikilize kwa makini. Tena nisikilize. Nataka talaka yangu. Nataka talaka yangu. Nimevumilia mengi sana kwako. Nimechoka, nataka talaka yangu.
Hivyo unajisikia unachokiongea? Nakuuliza, unajisikia unachokiongea?
Nakijua, na tena namaanisha. Nataka talaka yangu.
Nisikilize. Mimi nishazoea kuoa, sio kuacha hata siku moja. Alafu mwenzio kanikimbia na wewe tena unataka nikimbie? Nisikilize, talaka sitoi.
Mbona unijui vizuri eh? Nimeshakwambia hivi, talaka yangu utanipa. Ninachotaka ni talaka yangu, sina lingine.
Nyamaza wewe.